Ya Tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina ya Tawwab.
Tusomee aya ya 74 ya Suratul Furqan.
الذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Amepata.
ولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
حسبك.
الذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأنفقوا والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Nachukua fursa hii kuwapongeza kwa dhati vijana wetu hawa kwa namna walivyoisoma vizuri Qur'an. Binafsi nimefarijika sana kushuhudia mashindano haya makubwa ya kuhifadhi Qur'ani hapa Zanzibar. Pongezi maalumu ziende kwa walimu kwa jinsi walivyowaandaa vyema vijana wetu hawa. Tunapaswa kufahamu kuwa vijana wetu hawa ndio nguvu kazi ya taifa letu la baadaye na ni rasilimali ya kujenga jamii bora yenye maadili na tabia njema. Hivyo basi, nichukue fursa hii kuiomba ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kuzidisha juhudi katika kuwalea vijana wetu na kuwaongoza kwenye maadili na tabia njema. Jukumu la kusimamia maadili si la serikali peke yake, hivyo lazima sote tushirikiane kwa pamoja kuchunga na kulinda maadili ya vijana wetu ili wawe raia wema na wenye hofu ya Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Kwa kufanya hivyo, nchi yetu itazidi kupata amani na ustawi wa maendeleo.
Mshindi wa kwanza ni mwanafunzi Mahmud Qasim Nasor mwenye umri wa miaka 20 kutoka Zanzibar. Amepata alama 99.50.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapokea hundi ya shilingi milioni 30 za Kitanzania. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Nashhadu an la